Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sema nakusikia hapo.
Okay, thanks my brother. Umesema wewe ni legendary na umekaa kwenye mziki zaidi ya miaka 17. Sasa ukiangalia katika hali ya kawaida tayari una Kings Music. Mashabiki wengi sasa hivi wanakuambia mziki umebadilika, sio kwamba kuimba matusi, no, yaani umebadilika ikiwa na maana kwamba wanahitaji watu waimbe nyimbo nzuri, lakini ambazo zinaenda back to back. Lakini mashabiki wamekuwa mara kwa mara, yani hawaoni zile nyimbo kutoa mara kwa mara, na hata ukiangalia pindi wanapopost hata picha Instagram yako au Instagram za Kings Music, unakuta watu wengi sana unakuta wanalalamika kuhusiana kutoa nyimbo, ukiachilia mbali kile ulichopost. Sasa je, baada ya kuingia Tommy Flavour unatuahidi nini mashabiki zako kwamba je, utakuwa back to back baada ya muda fulani, au je unafanyaje katika huo mziki wako ili kuweza kusababisha kwamba mashabiki tuweze kuendana na kasi ya mziki sasa hivi tunavyotaka?
Yako nani? Yako nani?
Mimi naitwa Corbinian Godfrey Marekani.
Hey, Marekani. Alright, Marekani. Swali lako zuri sana na ni challenge mbele za watu. Kwa hivyo nitajibu hili kwa niaba ya mafans, kwa sababu najua ni game. Waandishi wa habari vile vile wataka kujua. Kitendo cha mimi kutoa kukaa kwa muda kiasi bila kutoa nyimbo mara kwa mara. Kwanza kabisa ningependa ujue jinsi gani nimejibrand. Kwa nikifanya muziki wangu nilikuwa sikutoa nyimbo mara kwa mara, ila kuna wasanii wachache duniani walikuja wakaharibu jinsi ya ile game range kutoa muziki. Muziki unahitaji uwe na thamani kidogo. Thamani ya muziki inapanda vipi? Thamani ya muziki inapanda kwa hit na kukaa muda mrefu. Unaelewa? Kukaa muda mrefu na kusikilizwa kupendwa. Umeelewa? It means kwamba fikira yangu na kipaji ambacho niko nacho, muziki wangu unaweza ukafika mbali kukaa muda mrefu katika charts. Umeelewa? La pili, sio sawa kutoa nyimbo wakati ukiona watu wameshaanza kuzoea nyimbo ambao umerelease sasa hivi, alafu labda useme in 2 weeks utoe nyimbo nyingine. It means kwamba tayari una frustrate watu kwa sababu tayari walishaanza kupenda ile ya mwanzo. Ukitoa nyingine wanaachana na ile, wanapenda nyingine. Umeelewa? Sasa kama wewe mtu mmoja unaua bidhaa yako ambayo umeintroduce sokoni. Kwa mfano, leo ninatoa simu ya aina ya Alikiba. Mimi brand yangu inaitwa Kings. Kings wametoa simu inaitwa Alikiba. Sawa? Alafu ukiwa na hiyo simu ya Alikiba, yani wewe ndio hatari yani fichi. Alafu sasa watu wananunua. Wale watu ambao watakuonekana kuwa hatari zaidi ukiwa na simu ya Alikiba na kuwa mbaya sio basi yao. Yaani ndio unaogopeka na heshima. Alafu in 2 weeks unatoa simu nyingine tena unaanza kuambia kwamba bwana, hii brand ya Kings Music wametoa tena simu nyingine inaitwa Chidi. Kila mtu anaanza kufikiria kuwa mimi nimetoka kununua juzi simu ya hivyo, leo nakuja na hii hapa sasa hela. Umeelewa? Kwa hivyo kwanza kabisa unajifilisisha wewe mwenyewe. Alafu vile vile watu wanakuzoea, wanakuwa hata ukitoa nyimbo huonekani mpya. Umeelewa? Kwa hivyo talent na hiyo duration ya time ya kuacha ina matter. Sio kwa sababu sifanyi tu muziki kutoa kila kitu back to back. Naweza kufanya na nikifanya hivyo unajua naenda flop. Naweza mimi kufanya kwa sababu nina nyimbo 32 nimesema. Zote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.